Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya siku safi ni siku ya leo ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo walikuwa wakicheza mchezo wa raundi ya 4 dhidi ya Mtibwa Sugar na wameweza kujizolea pointi 3, ambapo goli la Yanga lilipatikana kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Lamine Moro akimalizia kona safi iliyopigwa na Carlinho Fernandes. Lakini kwa upande mwingine tunaona matokeo hayo yameweza kumuibua msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha moja hivi ikiwa inaonyesha wachezaji wa Simba wakishangilia na kuposti yale magoli 4-1 ambayo Simba waliweza kushinda katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga, ambapo mchezo huo ulifanyika Septemba 10 ulifanyika mwezi wa 7 tarehe 12 mwaka 2020, ambapo mchezo huo ulikuwa ni nusu fainali. Lakini unavyoambiwa msemaji huyu ameweza kuposti na kuandika caption fulani hivi, yani ameweza kuandika maneno fulani. Tunaona maneno hayo kama anawachokoza Yanga. Unavyoambiwa ameandika hivi kwamba ogopa demu anayefungua bia kwa kutumia bia nyingine, kaa naye mbali sana, kaeka kimoji cha kucheka. Akaandika caption haina uhusiano na picha, nimewakumbusha tu tarehe ya jambo letu lile, yani akiwa anamaanisha tarehe 18 mwezi wa 10 ndiyo mechi ya watani wa jadi kwa mara ya kwanza kwa msimu wa mwaka 2020 2021, ambapo Yanga watakuwa wenyeji katika uwanja wa Taifa wakiwakaribisha Simba. Na ameweza kuandika maneno hayo akiwataka tu wana Yanga wajipange, kwa sababu unavyoambiwa anaamini timu yake ipo vizuri, itaweza kushinda, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka Simba kwa sasa wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo minne, lakini ndiyo timu ambayo inaongoza kwa kushinda magoli mengi ikiwa imeshinda magoli 8. Lakini kwa upande wa Yanga wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wameshinda magoli 3. Tunaona kila mechi wanapata goli moja moja, ndilo linalowafanya kuibuka na ushindi. Lakini kumbukwe tu Haji Manara ameweza kusema kwamba anawakumbusha tu tarehe ya jambo lao linakaribia kufika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi? Je, katika mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ni nani ataibuka mshindi? Kwa sababu tumeshaona mbwembwe za Haji Manara tayari ameshaanza kujitamba na tunaona ni moja kati ya wasemaji machachari sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Tuambie, asante kwa kuwa nasi. Tunachokusitu ni usubscribe channel yetu, bila kusahau kucomment, kulike na kushare. Bye bye.